Wana uhakika wa kula milo mitatu, si wote. Ukipiga hesabu maharagi, ukipiga hesabu unga, ukipiga hesabu sukari, ukipiga hesabu mkaa, itakulazimu kuna baadhi upige ndefu. Huwezi kusali rakaa tatu kwa maana ya kula milo mitatu. Ni baadhi wanaweza, baadhi hawawezi. Na wanaoweza, kuna baadhi wanakula vyakula vya maana zaidi kwa maana ya kujenga mwili na vinavyostakiwa, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni mmea. Kama umesoma elimu ya viumbe, mwili wa mwanadamu ni mmea, na ndio maana wanga unatakiwa kwa kiwango fulani. Kila kitu kina maalumu yake, yani kina idadi yake. Ukizidisha kingine kuliko kingine, unaweza ukaleta madhara katika mwili wako. Lakini swali la kujiuliza ni wangapi wana taaluma hiyo? Ni wangapi wana uwezo huo? Si wote wana uwezo huo hata kidogo. Siamini katika hilo. Inawezekana, kwa sababu mimi natembea sana vijijini, natembea katika mikoa, na nikitembea katika mikoa napenda kula mama ntilie, ili nione mazingira ya watu na chakula wanachokula. Huwa napata picha namna gani tulivyokosa taaluma ya chakula, lakini napata picha namna gani kipato chetu hakitustahiki kula tunachotakiwa tule kutokana na mazingira ya maisha jinsi yalivyo. Sasa umakini, ujuzi unaweza ukakupa picha, lakini chambo cha watu wanasema mtu hupata anachojaliwa, sio atakalo. Unaweza ukatamani uwe mtu fulani, lakini huwezi kwa sababu huna hicho unachokitaka ili uweze kupata kitu fulani. Sasa hapa ndio kuna tofauti ya 4A9 na tofauti ya madawa mengine ambayo hayana maana yoyote. Ni kwa sababu tu watu wana nguvu na wanatumia nguvu yao kuhakikisha kile wanachotaka wao ndio kiende. Ni mfano nilikuwa nausikia leo, aliyoua halaumiwi, ila anayetaka kurudisha kisasi analaumiwa, kwa sababu wameshajiwekea desturi kuwa wao ndio wana akili madhubuti, wao ndio wana haki, mwingine ana haki, mwingine ana akili. Hii imehama na inaendelea kuwepo katika bara la Afrika. Kuna baadhi bara la Afrika wanaamini wao ndio wana akili madhubuti, wengine hawana akili. Wewe uteseke usiteseke, shauri yako, kwa sababu huna uwezo au huko sehemu ambayo yenye maamuzi. Yule aliyokuwa pale ndio anaamini yeye ndiyo kila kitu kwa sababu ya nafasi aliyokuwepo. Watu wa namna hii huleta madhara makubwa katika safari ya maisha kwa sababu ya ubinafsi wao, umimi wao, roho mbaya zao walizokuwa nazo. Nukta yangu ni moja tu katika siku ya leo. Dhamira ni kuchambua au kutafsiri yaliyomkuta dada yangu kutoka mbali, lakini angelikuwa na taaluma ya dawa anayotumia, huenda angekuwa na maamuzi bora zaidi. Umo husika ikamlazimu atumie. Leo ana madhara mawili au ana hasara mbili, lakini yanamkuta yeye, hayamkuti alomwambia afanye hivyo. Yanamkuta yeye kwa sababu yeye ndio mwenye.